Mwili wa mtangazaji mkongwe wa Clouds FM Gardner Jiabashi umeagwa siku ya jana Aprili 23, 2024 kijijini kwao ambapo kunaitwa Kikelelwa, kata ya Tarakea, wilayani Rombo, mkoa wa Kilimanjaro, au sio? Sasa moja kati ya picha ambazo zinatengeneza headline kubwa leo ni picha mbili kutokea kwenye mazishi ya Captain G, Gardner Jiabashi. Picha hizo moja ikiwa ni picha ya mtoto wake ambaye ni Malkia Karen, lakini picha ya pili ni picha ya askari ambaye alimpigia saluti Gardner Jiabashi kwa maana ya pale alipokuwa anaaga kwa mara ya mwisho mwili wake. Sasa ni kati ya picha ambayo imechambuliwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Comment zimekuwa nyingi sana huku kila mmoja akizungumza kwa upande wake, kwani Captain G alikuwa ni askari na kwa nini askari huyu ametumia salute kumwaga Captain G au vipi? So hizi hapa ni comment ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na picha hizi hapa mbili. Kuna huyu anasema wanaohoji kuhusu askari anayepiga saluti ni kwamba yupo sahihi. Utaratibu wa kijeshi, maiti ndiyo cheo cha mwisho katika vyeo vyote unavyovijua. Hivyo askari yeyote mwenye uniform anapoenda kutoa heshima za mwisho kwa marehemu sharti apige saluti. Maana ya cheo cha mwisho ni kwamba hatutotunukiwa cheo kingine chochote. Amemaliza rasmi enzi zake. So hata kama angelikuwa ni CDF angelipiga saluti kuonyesha heshima kwa marehemu. Huo ni hayo ni maelekezo ama uchambuzi wa huyu jamaa ambaye ameutoa, au sio bwana? Lakini pia hata hapa kwenye comment ambapo kuna replies nyingi sana kutokana na hiki ambacho jamaa amekiandika, au sio bwana? Anasema yani wewe unatoa maelezo kama mwalimu, au sio? Anasema wewe kama sio mwalimu basi yani umeelewesha kwa vituo, hata kilaza lazima haelewe. Okay. Huyu anasema kwa hiyo kapteni alikuwa askari. Okay, sawa. Huyu anasema jamani, huyo dada akaweka emoji za kulia, naelewa kiatu chake, mimi nilikuwa sijielewi kwa muda wa siku kadhaa. Chaneli ilikata kabisa nyie mzazi, kwa maana ya picha ya Malkia Karen alipokuwa anatoa heshima za mwisho. Huyu anasema saluti inayotolewa hapo ni heshima ya mwisho kwa marehemu, hivyo basi askari akiwa kwenye uniform anapaswa kupiga saluti kwa kuonyesha heshima. Huu ni utaratibu wa majeshi, hata kama aliyekufa sio askari, sio kwamba jamaa hajui anachokifanya, au sio? So ukiangalia askari amevaa gwanda alafu anatoa heshima ya mwisho. Okay, huyu anasema mbona kama Karen yupo peke yake, babu yake kivyake, Karen kivyake, babu. Okay, sawa. Huyu anasema ila huyo Karen ni mlembo mashallah, ala mtie nguvu, rest in love G, au sio? Huyu anasema maumivu ya Karen najua, we have been there na ukubwa huu, lakini tulitamani hata kuwa machizi, ila tunamshukuru Mungu kwa yote na kuendelea kuwaombea mema, au vipi bana? Huyu anasema Malkia Karen muombe tu baba apumzike kwa amani, na hii ni safari yetu wote. Maumivu ya kupoteza mzazi ni makubwa mno. Kwa pamoja tumuombee huyu dada pamoja na familia. Okay, huyu anasema stay strong Karen, we know it is not easy. Tuliondokewa na baba zetu, tunakuelewa, si rahisi hata kidogo. Okay, huyu anasema Mungu awatie nguvu Karen, Jide na George Bantu, au vipi bwana? Huyu anasema pia wababa tunzeni watoto wenu, siku mkiondoka mpate wa kuwalilia hivi. Pole sana binti, Mungu akutie nguvu. Okay, so hizi hapa ni comment za Karen. Huyu anasema pole sana Karen, everything happened for a reason, just stay strong, we are here for you. Akamtagi Malkia Karen. Okay. Huyu anasema hakika hakuna anayeweza kukivaa kiatu cha Karen. Huyu anasema msiba usikie tu kwa jirani, nyie msiba kwa jirani ndo utachagua. Okay, utajua kinacho.
Waumiza ukikutokea. Okay, so hiyo ni kati ya kitu ambacho kimeenda viral sana ni kuhusiana na huyu jamaa ambaye amepiga saluti hapa akiwa askari. Anasema asante sana kwa majibu, mataila wote waliodisi saluti ya fande nadhani sasa wameelewa. Huyu anasema yes sir, very answer, kutokana na lile jibu ambalo jamaa alichambua pale juu. Anasema uko vizuri profesa au vipi bwana? So hizo ni kati ya comment ambazo zimeenda sana kuhusiana na hapa saluti ambayo imepigwa, lakini pia kuhusiana na picha ya Malkia Kalin akionekana akilia kwa uchungu kabisa kwenye jeneza la baba yake Gardner G. Habash. By the way, RIP Gardner, Mungu alitoa, Bwana alitoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Hii hapa ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini pia tuambie kwa upande wako kuhusiana na hii hapa saluti ambayo imepigwa, kipi ambacho wewe unakifahamu kuhusiana na tukio kama hili la huyu askari akiwa kwenye jezi na kupiga saluti kama hivi. See you next time. I'm out.
Mambo. Karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Bana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti, pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.